Mungu wetu na Baba yetu, kwa hakika mambo yote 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 yatapita, lakini neno lako peke yako, e Bwana mabwana, linadumu milele. Asante kwa ajili ya wakati huu mzuri, tuko tayari kusikia kutoka kwako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukatufundishe, ukatuonye, ukatuelekeze, ukatupe usikivu mzito, usikivu mkubwa wa ndani, kila mmoja aweze kupokea, e Bwana, na kupata tafsiri sahihi ya kile ulichokikusudia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nguvu za giza, mapepo, mashetani yanayodistort ujumbe na kufanya Bwana mabwana watu wapokee tafsiri tofauti, ninavunja na kuharibu kazi zote za giza. In Jesus name I pray believing, amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nilivyotangulia kusema kwamba wiki iliyopita tulikuwa na semina ya neno la Mungu iliyokuwa inabebwa na kichwa kinachosema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Na maandiko yetu yalikuwa yanatoka kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Sasa kimsingi semina yetu ilikwisha, lakini Mungu ameniongezea kipande kidogo siku hii ya leo ili niweze kuunganisha na kule ambako tulimalizia. Kwa hiyo pamoja na kwamba utaandika kichwa hiko kikubwa kwamba je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, lakini unaweza ukaandika subtitle au kichwa kidogo kinachosema matokeo ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Matokeo ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Na haya mahubiri yetu haya ya leo yatabebwa sana na maandiko kutoka kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20. Nitakusomea baadaye. Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20. Matokeo ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Sasa ili tuweze kwenda pamoja, nianze kidogo kwenye ujumbe wetu wa wiki iliyopita ambao nasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii. Nitasoma. Biblia inasema namna hii. Waebrania sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Nitakusomea mpaka wa 3. Anasema, kwa hiyo imetupasa kuyaangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Pointi ya msingi sana, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki. Sasa sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipenda tafsiri moja ya Kiingereza imeongeza uzito hivi fulani. Sikiliza maneno haya, anasema hivi, we must pay the most careful attention therefore to what we have heard, so that we do not drift away. We must pay the most careful attention. Yaani anasema lazima tuwe na uzingativu wa hali ya juu kwa yale mambo tuliyoyasikia, ili tusije tukapotoka tukaenda mbali na yale tuliyoyasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huu ulikuwa ni ujumbe wa maonyo. Ujumbe wa nini? Wa maonyo. Warning to pay attention.
Maonyo ya kutufanya sisi tuweze kuwa wazingativu kwa yale mambo tuliyoyasikia. Kama hautakuwa mzingativu, maana yake hutajali wokovu, maana yake hutaheshimu wokovu, maana yake hutautunza wokovu. Kwa hiyo anatoa maonyo kwamba tuweze kuweka uzingativu wa hali ya juu kwa yale tuliyoyasikia. Yale tuliyoyasikia ni yapi? Analeta mpambano kati ya neno la malaika na neno la Yesu Kristo. Anasema ikiwa neno lile lililonenwa na malaika, ule ujumbe ulikuwa imara kwenye mlima Sinai walivyokuwa wanapokea sheria, ilikuwa imara kiasi kwamba mtu alikuwa asipopay attention, asipozingatia, kila kosa lilikuwa lina ujira wa kutosha, lilikuwa lina adhabu. Sasa anauliza, anasema kama lile neno lilinenwa na malaika, huku leo sisi tuna neno lililonenwa na Yesu Kristo, ni neno la wokovu. Anasema sisi je, kama lile lililonenwa na malaika wale hawakupona, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu, tusipojali neno lililonenwa na Yesu Kristo mwenyewe? Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu? Hasemi mdogo, wokovu mkuu namna hii ambao kwanza haukunenwa na malaika, kwanza haukunenwa na mchungaji Undole, kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe. Anasema tutapataje kupona? Maana yake nini? Maana yake anachosema, kama tunamdharau Yesu Kristo, kama tunampuuzia Yesu Kristo, kama hatumjali aliyetuletea wokovu, kupona kwetu kuko wapi? Ndio maana Yesu alisema namna hii, mtu ayasikiaye maneno yangu na kuyatenda amefananishwa na mtu ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba, lakini ile nyumba ikasimama imara. Lakini yule ambaye ameyasikia maneno yangu asiyazingatie, akayapuuzia, pepo zitakuja, zitavuma, mafuriko yatapiga ile nyumba, itabomoa, kwa sababu yule mtu amejenga kwenye mchanga. Na nataka nikwambie, tuko kwenye nyakati ambazo pepo zimeshaanza kuvuma, mafuriko yameshaanza kupiga. Tunasikia ushoga huo, usagaji huo, vijana ni walevi kupindukia, madawa ya kulevya, pepo zinapiga, dhoruba zinapiga. Yule ambaye hakuzingatia neno la Bwana, hakuzingatia wokovu, anasema mafuriko yakija yatamsomba, mafuriko yakija yatabomoa, kwa sababu hajazingatia neno la wokovu la Bwana. Glory be to God. Nyakati tulizo nazo ni nyakati za kuthibitika. Nani amejenga kwenye nini? Nani amejenga kwa kutumia nini? Kwa sababu pepo zimeshaanza kuvuma, dhoruba zimeshaanza kupiga. Mimi nakwambia ni wale wanaozingatia neno la wokovu la Bwana na kudumu katika hilo, hao ndio watakuwa salama. Anasema tutapataje kupona tusipojali, tusipoheshimu, tusipozingatia wokovu mkuu namna hii? Mke wa Lutu hakujali wakati wako Sodoma na Gomora, malaika wamekwenda kuwaokoa, wameingia kwenye nyumba ya Lutu, wanamshika Lutu na watoto wake, maana ile Sodoma yote ilikuwa ni ovyo, ni ovyo, mambo yalikuwa ovyo. Mungu akaingia, Lutu peke yake na familia yake ndio walikuwa wenye haki, ndio walikuwa wenye haki. Akaingia kuwatoa namna hii, anawaambia usigeuke nyuma, jiponye nafsi yako, twende. Anawatoa namna hii. Lutu anakwenda na watoto wanakwenda. Mwanamke wa Lutu alitamani Sodoma, akageuka nyuma namna hii, akageuka nguzo ya chumvi. Tunaishi kwenye nyakati ambazo watu watakimbilia ushoga, Watu watakimbilia usagaji, watu watakimbilia sijui ulevi, watu watakimbilia mambo maovu maovu. Mungu atashuka na kusema hey, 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 twendeni, msigeuke nyuma. Yule atakayetamani ulevi atageuka nguzo ya chumvi, yule atakayetamani uzinzi atageuka nguzo ya chumvi. Mambo haya hatukuandikiwa kama story, watoto wangu. Haya mambo yanakuja, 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 yanakuja. Ndio maana hakuna excuse, hakuna excuse. Unaweza ukasema oh, mimi ni kijana. Walikuwepo vijana wakina Shadrach, Meshach na Abednego waliokataa kuabudu mashetani, wakaamua kumcha Mungu aliye hai. Walikuwepo vijana wakina Daniel waliokataa mambo ya dunia hii, lakini wakamcha Mungu aliye hai. Ndio maana Yesu anasema atakayenionea haya mimi katika kizazi hiki cha zinaa na ukaidi, na mimi nitakapokuja nitamuonea haya mtu huyo mbele za Baba yangu na malaika zangu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Zama zimefika, zama zimefika, wa Mungu wajulikane na wale ambao sio wa Mungu wajulikane, wajulikane. Uwe ni mzee, uwe ni mchungaji kama mimi, ni kijana, ni mama, chekeche linapita, linapita, chekeche linapita. Anasema tutapataje? Naogopa sana maana tutapataje kupona? Unajua maana yake anachosema hivi, kupona kwetu hakuko nje ya wokovu wa Mungu aliye hai. Hakuko nje ya maneno ya Mungu. Ni sawasawa na daktari. Umeenda hospitali, daktari amekuandikia dawa. Amekuandikia dawa, akakupa prescription ile maelekezo kwamba unywe sijui 3 mara ngapi, 4 sijui mara ngapi hivyo. Wewe ukapuuzia maelekezo ya daktari, ukanywa dawa unavyotaka mwenyewe au ukaacha kunywa dawa, huwezi kupona, huwezi kupona. Ndio maana anasema tutapataje kupona? Maana yake uwe kijana, uwe mchungaji kama mimi, uwe mama, kupona kwako ni kukaa ndani ya neno la Mungu. Utakapotoa pua nje ya neno la Mungu, ujue hakuna kupona. Ndio maana anasema sisi, je, tutapataje kupona tusipoheshimu, tusipojali wokovu mkuu namna hii ambao kwanza haukunenwa na dini ya mtu mwingine awaye yote. Kuna watu wanaheshimu dini kuliko maneno ya Yesu Kristo. Mimi nakwambia umepotea. Dini yako haiwezi kukuponya, kwa sababu Yesu angeona mambo haya angeweza kuwaongoza hao waseme tutapataje kupona tusipojali dini zetu. Dini zilikuwepo, lakini anasema kupona kwetu pale tutakapozingatia wokovu ambao kwanza ulinenwa na Bwana mwenyewe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi tunashindwa kujali wokovu mkuu namna hii kwa sababu moja ya kuto kujiunganisha au kujiungamanisha na msalaba. Tunashindwa kujiungamanisha na msalaba. Ndio maana Mungu amenipa kipande hiki cha leo. Tunaona swala la kusulubiwa ni la Yesu. Yesu alisulubiwa, Yesu alisulubiwa. Kwa hiyo ni Yesu, tunamuona hivyo, tunamuona hivyo. Hatujiungamanishi, hatujifungamanishi na msalaba. Kwa maana hiyo hatujali. Lakini leo Mungu akupe usikivu wa ndani. Ukitoka hapa hutakuwa yule tena kama ulioingia. Watu wako mahodari kusema najishikamanisha na madhabahu ya Potas, najishikamanisha sijui na madhabahu ya wapi. Lakini nataka nikwambie hivi, sio vibaya. Lakini madhabahu ya kujishikamanisha nayo ni madhabahu ya msalaba wa Yesu Kristo. Chukua hiyo. Madhabahu ya kujishikamanisha nayo sio sijui ya mtume gani, sijui ya mtume gani, sijui nani. Madhabahu ya kujishikamanisha nayo ni madhabahu ya msalaba. Lakini leo hii narudia tena, watu tunaona kusulubiwa ni kwa Yesu tu. Labda niulize swali, wangapi wamesulubiwa pamoja na Kristo? Uwe na uhakika, usinyoshee kidole alafu na kupiga swali lingine. Nani mwenye, sijakwambia ushushe. Wangapi wana hakika wamesulubiwa hapa? Wangapi? Angalia. Wangapi wamesulubiwa kabisa? Yesu, tazama watu wako hapa. Haya, shusha chini, shusha. Utanielewa huko mbele. Sikiliza, tulia hivyo hivyo, kaa kwa kutulia hivyo hivyo, fungua ule utu wako wa ndani.
La pili, kwa nini watu wanadharau wokovu? Kwa sababu ya kutokujua matokeo ya sisi kusulubiwa pamoja na Kristo. Ni vitu gani vimetokea na vinatusaidiaje katika maisha ya imani? Kutokujua kunafanya kwamba tudharau, tusijali. Kutokujua matokeo ya sisi kusulubiwa pamoja na Kristo. Ndio maana sasa Mungu akanipa hiki kipande cha leo kinachosema matokeo ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Fungua pamoja na mimi kwenye kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 2 na mstari ule wa 20. Biblia inasema namna hii: nimesulubiwa pamoja na Kristo. Chukua hiyo. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Ah, yes. Haya maneno yakikuingia haya moyoni, sioni namna ambavyo utadharau wokovu wa Bwana. Sioni namna ambavyo utachezea wokovu wa Bwana. Sioni namna ambavyo utakejeli wokovu wa Bwana. Sioni. Sasa unapomwamini Kristo, maana yake unaungana pamoja naye kwenye hali ya kusulubiwa kwake. Utanielewa hapo mbele. Na kwa tafsiri ya kibiblia, tunapoangalia neno sulubiwa au kusulubiwa, picha gani inakuja kwako, Boniface? Tunapozungumza neno kusulubiwa, picha gani inakuja kwako? Picha inayokuja ni mateso na kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mateso na kifo. Tunapozungumza tu kusulubiwa, tunazungumza kifo. Ndio maana nilipokuuliza wangapi wamesulubiwa hapa na Kristo, maana yake nilikuwa nauliza wangapi wamekufa pamoja na Kristo. Ndio maana yake. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Kama sisi tumesulubiwa pamoja na Kristo, maana yake kuna matokeo ambayo lazima yatakuwa yametokea. Matokeo ya kusulubiwa pamoja na Kristo. Kama tumesulubiwa pamoja naye, lazima kuna matokeo yaliyotokea. Sasa kwanza lazima tuelewe kuwa Kristo alisulubiwa. Hilo ni jambo la msingi sana. Manabii wa uongo wengi wanapinga kwamba Kristo hakusulubiwa. Watoto wangu, mtu asikuondoe hapo. Kwanza nataka nikujengee msingi hapo kwamba Kristo alisulubiwa. Ndio maana leo kihistoria anaingia Yerusalemu kwa shangwe, anaanza safari ya msalaba. Watu wanasema hosana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Wanatandaza nguo zao namna hii kwa sababu ameanza safari ya mateso, ameanza safari ya msalaba. Ndio maana ikifika Ijumaa anakwenda msalabani namna hii, lakini safari ndio imeanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua pamoja na mimi nikuonyeshe kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 na mstari ule wa 2, anasema hivi: maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo naye amesulubiwa. Bwana asifiwe sana. Huyu ni Paulo anawaambia Wakorinto, nilipokuja kuwaletea Injili sikutaka kujisumbua kujua neno lingine lolote isipokuwa Yesu Kristo naye amesulubiwa. Sikutaka nije niwaletee sijui vyakula vyenye nguvu ya Mungu, sijui maji yenye nguvu ya Mungu. Anasema nilichotaka, nilichokuja nacho mimi ni Kristo naye amesulubiwa. Bwana Yesu asifiwe. Weka msingi wako hapo. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja?
Angalia pamoja na mimi Wakorinto hiyo hiyo wa kwanza, sura ya kwanza na mstari ule wa 22 mpaka wa 23. Kwa sababu Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 22 mpaka wa 23. Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta hekima, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Anasema Wayahudi walikuwa wanataka ishara. Wanataka ishara na walimsumbua hata Yesu. Kama wewe ni mwana wa Mungu tuonyeshe ishara. Unatufanyia ishara gani? Wanataka ishara. Na ndicho kizazi hiki kinatafuta ishara. Yesu anasema hamtapewa ishara nyingine yoyote isipokuwa ile ishara ya Yona ya kuingia kwenye tumbo la samaki siku tatu alafu akatoka. Maana yake nini? Maana yake ishara kubwa kuliko zote ni ishara ya kuteswa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo ishara kubwa kuliko zingine zote. Hata angetokea nabii anaitwa Undole, sijui akafanya kitu gani, akafanya kitu gani, hawezi akashinda ishara iliyo kubwa kuliko hii aliyoifanya Yesu, ya yeye kufa alafu akafufuka. Hiyo ndiyo ishara kubwa kuliko zote. Anasema hamtapewa ishara nyingine hii kuliko hii ya mtu kufa na kufufuka, kama Yona alivyokaa kwenye samaki siku tatu. Ndio maana manabii wa uongo wanapiga vita sana swala la ufufuo. Tutazungumza Jumapili. Kwa hiyo Wayahudi walikuwa wanataka ishara, Wayunani walikuwa wanataka hekima, mafunuo. Mafunuo gani? Wanakuja na vitu vya ajabu ajabu, yani hekima walikuwa wanasema deep knowledge ile, mambo yaliyofichika ya ndani. Kwa hiyo walikuwa wanaleta mengine nje ya Biblia kwa sababu walikuwa wanatafuta hekima za kibinadamu za huko, mambo yaliyofichika. Ndio maana hata leo watu wanaliacha neno la Mungu, wanatafuta mafunuo nje ya neno la Mungu, nje ya neno la Mungu. Paulo anasema sisi tunamhubiri Kristo ambaye aliyesulubiwa, ambaye kwa Wayahudi ni stumbling block, ni kikwazo, na kwa Wayunani ni upuuzi. Kuna watu leo hii ukiwaambia injili ya msalaba kwao ni upuuzi, lakini nataka niwaambie watoto wangu, huu upuuzi huu Mungu ndio aliona vema kutuokoa nao sisi. Huu upuuzi. Huwezi kuokolewa na vitu vyovyote vile ungepewa na mchungaji wewe, vitu haviwezi kukuokoa. Ndio maana anasema sisi tunamhubiri Yesu aliyesulubiwa. Nataka uweke msingi hapa. Nenda kaangalia kwenye Mathayo sura ya 28 mstari wa 5. Wakina mama wamekwenda kaburini kule, wanakwenda wanamtafuta Yesu namna hii. Malaika alipoona wale kina mama wanahangaika wanahangaika katika kuwafariji, aliwaambia msiogope ninyi, kwa maana najua mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Kwa nini asiseme Yesu tu? Angesema najua mnamtafuta Yesu, lakini aliwaambia mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Glory be to God. Maana yake kuna Yesu ambaye hajasulubiwa. Wako watu leo wanaweza wakakuletea Yesu, lakini yule ambaye hajasulubiwa huyo mkatae. Yesu wa kwetu ni Yesu aliyesulubiwa, maana kwa njia ya msalaba ndiyo tumepata wokovu. Yesu ambaye hajasulubiwa usimkubali, huyo ni Yesu feki, huyo ni Yesu ambaye hana wokovu. Yesu asiyesulubiwa sio wa kwetu, ni wa kwao. Wa kwetu sisi ni Yesu aliyesulubiwa. Glory be to God. Ndio maana Biblia inasema tukiteseka pamoja naye, tutamiliki pamoja naye. Lakini Yesu ambaye hajasulubiwa ni wale watu wanaokuambia hakuna kuteseka, hakuna kuteseka. Nataka nikwambie namna hii, Biblia inasema ya kwamba ulimwenguni Iko dhiki, lakini tujipe moyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliyesulubiwa ameushinda ulimwengu kwa ajili yetu. Glory be to God. Tutapitia mateso kwenye ndoa zetu, tutapitia mateso kwenye ujana wetu, tutapitia mateso kazini kwetu, lakini tunalo tumaini kwa sababu ya kusulubiwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Glory be to God. Hatumuhitaji Yesu ambaye hajasulubiwa, hatumuhitaji. Tukiteseka pamoja naye, oh, tutatawala pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanasema no pain no gain. Kama Ukristo wako hamna kuteseka teseka, huwezi kupata faida yoyote. Ukristo, nataka niwaambie, Ukristo ni mateso. Ni mateso. Na ndio maana leo hii watu hawataki kubeba msalaba wao. Yaani mtu kujitambulisha katikati ya watu kusema nimeokoka nampenda Bwana, anaona haya. Come on. Mbona hawa wenzetu mashoga wanatembea na wanajionyesha kabisa na hawaoni haya? Mimi ndio hapo nakereka. Mbona hawa waabudu sanamu, mtu anakwenda waabudu shetani anasema kabisa mimi naabudu shetani, anajitambulisha kabisa. Mbona wenzetu walevi wanakwenda wanalewa hadharani? Wewe unaogopa nini kusema mimi ni mtakatifu wa Bwana, hayo sio maisha yangu, watu wakujue hivyo? Unaogopa nini? Yesu anasema namna hii, atakayenionea haya mbele ya wanadamu kwenye kizazi hiki cha zinaa, subiri siku nikija. Hivi kuna kitu cha kujisifia kwenye ushoga? Kuna kitu cha kujisifia? Kuna kitu cha kujisifia kwenye ushetani? Lakini mtu bado anakwenda anasema mimi, mimi. Alafu wewe mwana wa Mungu umekaa katikati ya vijana wenzako, eti unaona haya kusema mimi hiyo sio staili yangu ya maisha, mimi namcha Mungu aliye hai. Mungu anatafuta vijana kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wao wasikubadilishe, wewe ndio uwabadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Nenda kwenye Marko 16:6. Malaika vile vile anawaambia malaika, Marko 16:6 anawaambia msistaajabu naye akawaambia msistaajabu mnamtafuta Yesu Mnazareti aliyesulubiwa. Anasema amefufuka, hayupo hapa. Napenda lile neno aliyesulubiwa. Nataka ujenge msingi wako. Aliyesulubiwa. Morini, tuko pamoja? Aha. Kama anatafutwa Yesu aliyesulubiwa, nimekwambia maana yake kuna Yesu ambaye hajasulubiwa. Alama ya Yesu wetu ni kusulubiwa kwake. Yesu yoyote ambaye hajasulubiwa, huyo sio wa kwetu. Ndio maana Paulo anasema kwenye Wagalatia 6:14, Wagalatia, Galatians 6:14. Paulo anakataa kuona fahari juu ya kitu kingine chochote. Anasema nisione fahari juu ya vyakula, nisione fahari juu ya watumishi, nisione fahari juu ya madhehebu. Anasema mimi nione fahari kwa msalaba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ambao kwa huo mimi nimesulubiwa na ulimwengu, mimi nimesulubiwa kwa ulimwengu na ulimwengu umesulubiwa kwangu. Sasa basi naingia ndani kidogo. Unapenda niendelee kidogo? Unapenda niingie ndani zaidi? I'm going deeper, deeper. Sikia kwa makini. Haya ni mambo muhimu sana. Kupitia jambo la kwanza, kitu cha kwanza kinachotokea mtu anaposulubiwa na Kristo. Mtu anaposulubishwa ni kifo. Sawa sawa? Jambo la kwanza kabisa tunaloliona mtu anaposulubiwa ni kifo. Yesu alisulubiwa akafa. Biblia inasema mauti ya msalaba. Sasa Paulo anasema kwenye Wagalatia 2:20, anasema nimesulubiwa na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, pamoja na maana yake Kristo alipokuwa anasulubiwa na mimi nilikuweko pale msalabani, na wewe ulikuweko pale msalabani. Tuko pamoja watoto wa Mungu. Yaani sitaki mtu hapa nimwache nyuma, sitaki nimwache nyuma. Wote tuliomwamini Kristo tumesulubiwa pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme hivi, Niseme hivi, labda utanielewa vizuri zaidi. Anawaambiaga watoto wangu, mtoto wangu ameishika sana. Kabla sijaoa, watoto wangu wote walikuwa viunoni mwangu. Sawa sawa. Sala zote nilizokuwa naomba na mafungu ya 10 niliyokuwa natoa, na watoto wangu walikuwa wanatoa. Manake walitoa fungu la 10 pamoja na mimi kwa sababu walikuwa viunoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawana namna kwenye maisha yao kukwepa swala la utoaji wa fungu la 10 kwa sababu walishaanza kutoa tangu walipokuwa kwenye viuno vyangu. Amen. Kwa hiyo anaweza kusema kwamba nilitoa fungu la 10 pamoja na baba yangu. Ana hiyo haki ya kusema namna hiyo kabla hajazaliwa. Tuko pamoja? Ndio maana anaposema hapa kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, maana yake kwa imani Yesu alipokuwa msalabani tulikuwa pamoja naye. Kwa hiyo Yesu alipokufa na sisi tulikufa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kristo alikufa aliposulubiwa, na sisi tuliomwamini tulikufa pamoja naye. Ndio maana kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14 anasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi kwamba mmoja, yani Yesu, alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. I like it. Mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeshaanza kujiona sasa, na kupeleka taratibu, jione sasa kwamba ulisulubiwa pamoja na Kristo, alafu umekufa pamoja na Kristo. Sasa katika msalaba kuna vitu kama vitatu vimekufa pale kulingana na Wagalatia 6, Wagalatia 6:14. Labda tuiangalie pale Wagalatia 6:14. Ulishaiandika hii 6:14, anasema hivi, anasema lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Kwa hiyo tunaona Yesu amesulubiwa, mimi au mwanadamu amesulubiwa, na tunaona ulimwengu umesulubiwa. Vitu vingapi? Vitatu. Kwa hiyo Yesu alikufa, ulimwengu ulikufa, na mimi nilikufa. Maana yake nini? Maana yake kama ulimwengu ulisulubiwa, maana yake ulimwengu hautakiwi uwe hai kwako. Mambo ya ulimwengu hayatakiwi ya kuathiri wewe, kwa sababu ulimwengu ulishasulubiwa pale msalabani kwa ajili yako, na wewe mwenyewe ulishakufa pale msalabani. Kwa hiyo hauko hai tena kwa ulimwengu. Glory be to God. Ulimwengu hauwezi kukuathiri wewe, wala wewe hauwezi kuathiriwa na ulimwengu, kwa sababu Yesu alikufa, wewe ulikufa na ulimwengu ulikufa. Kwa hiyo nitakushangaa sana, nitakushangaa sana kama mambo ya ulimwengu yanaweza yakawa hai kwako. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Maana yake ulimwengu umeondolewa uhai wake dhidi yangu, na kitu chochote ambacho hakina uhai hakiwezi kuleta matokeo yoyote chanya, hakiwezi. Ndio maana Yesu anasemaje? Mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Kwenye ile Yohana 14:30. Mkuu wa ulimwengu huu anazungumzia mamlaka ya kiulimwengu. Anakuja, lakini hana kitu kwangu. Ndio maana hata haya yanayotendeka kwenye ulimwengu hatupaswi kuogopa. Hatupaswi. Yesu alishamaliza mamlaka yake siku nyingi sana. Anasubiri tu kuwekwa adui zake chini ya miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Alishamaliza sema mkuu wa ulimwengu ndio anayeleta ushoga, ndio anayeleta usagaji, ndio anayeleta ulevi. Anasema mkuu wa ulimwengu huu. Kwani Wakolosai anasemaje? Aligongomea ile hati ya mashtaka, mamlaka akazishangiliza pale msalabani. Hazina mamlaka, tunasubiri wakati tu. Kwa hiyo usiogope, usiogope, usiogope. Utaogopa kama utatoka nje ya neno la Mungu. Lakini usalama wetu ni kwenye neno la Mungu namna hii, kwenye neno la Mungu namna hii. Ndio maana akikwambia usizini, Ukizini manake umetoka nje, utapata maradhi, utapata maradhi. Niwaambie, most of you young people, ukimwi sasa hivi ni ligonjwa, ni kama li giant lililolala namna hii, simba lililolala namna hii. Zamani enzi zetu sisi watu walikuwa wanaogopa ogopa kwa sababu unamuona mtu nywele zimekonda namna hii, amekondeana hivi, unasema huyu ana ukimwi. Sasa hivi ni jitu lina afya yake kabisa namna hii, lina afya yake, lakini linakunywa madawa ya kufubaza vile virusi. Kwa hiyo ukiingia unaenda kulikokonoa. Kwa sababu gani? Umetoka nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo unakwenda kulikokonoa mwenyewe kokono, ukija unafikiri umepata, kumbe umepatikana. Ndio maana wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Kuna watoto walizaliwa na wazazi wao wakiwa tuna HIV. Wewe unamwona unasema huyu ni college mate mwenzangu huyu, lakini ameanza kutumia vidonge tangu wakati huo, wewe hujui. Ukiingia unatoka nje ya mpaka wa neno la Mungu, unalikokonoa kokono, una graduate na AIDS badala ya kugraduate na AIDS. Ndio maana yule nani alisema siwezi kuvuka mpaka wa neno la Mungu. Neno la Mungu limetuwekea mpaka. Sisi wa kwenye ndoa tuna mipaka yetu. Neno la Mungu limewekea mpaka. Vijana ambao hawajaoa kuna mpaka wao. Neno la Mungu limetuwekea mpaka. Sisi wachungaji kwenye utumishi wetu, ukitoka nje ya mpaka unatafuta vitu vingine. Kaa ndani ya mipaka yako. Tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sasa kifo maana yake uhai umeondoka. Dhambi ni kitu hai, dhambi ni kitu hai. Ikija kwako inaishi, inaishi. Eneo ambalo dhambi inatawala na kuishi ni katika mwili. Dhambi haitaki mahali pengine popote, katika mwili. Unasema unaipata wapi mchungaji? Fungua kwenye Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6 mstari wa 12 anasema namna hii: basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Dhambi inakaa wapi? Kwenye mwili. Isiwatawale hata mkatii tamaa zake. Mstari ule wa 6, sura hiyo ya 6 mstari wa 6 anasema mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa hiyo kusulubiwa kwetu msalabani ilikuwa ni kwa ajili ya kuharibu mwili wa dhambi, mwili wa dhambi, ili tusiitumikie dhambi tena. Sasa kama ulisulubiwa pamoja na Kristo, mwili wa dhambi ulisulubiwa, dhambi ilisulubiwa. Dhambi tena kwenye maisha yako inatoka wapi ikiwa ilikufa pale msalabani? Ndio maana anasema tutembee na hiyo hiyo Warumi sura ya 6 mstari ule wa 10 na wa 11. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Tazama mstari wa 11. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni, napenda lile neno, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Maana yake ni hivi, jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi. Maana yake ukishakosewa, lile lidude linaitwa liasira, linapokuja linatibuka namna hii. Naambia mimi nimeshakufa, nilisulubiwa pamoja na Kristo. Unatafuta nini hapa? Unatafuta nini kwa? Liasira ndio linakuja namna hii, unachemka, linataka utoe matusi, utoe, unaambia unafuata nini? Yaani umetulia tu. Mimi nilishasulubiwa. Huwezi kupata nafasi kwenye mwili kwa sababu dhambi nimekwambia inakaa kwenye mwili. Kwa hiyo liasira linapokuja kwenye mwili linataka utekeleze jambo, kama ni kutukana mtu, kama ni kupiga mtu, kama ni kufanya lolote. Kwa hiyo linakusukasuka kwenye mwili, lakini likikutana na mwili ambao umesulubiwa pamoja na Kristo, hayo matusi yanatokea wapi? Huko kupigana kunatokea wapi? Huo uongo na utapeli unatokea wapi? Huko kusingizia watu kunatokea wapi?
Huo uchawi na ufisadi unatokea wapi? Ndio maana shida yetu kubwa, hatujioni kama sisi tumesulubiwa pamoja na Kristo. Yaani kuanzia leo unapotembea, sema Bwana nakushukuru maana nimesulubiwa pamoja na wewe. Nakushukuru Yesu, nimesulubiwa pamoja na wewe. Mtu akikukosea mwambie Bwana, siwezi kulipiza mabaya kwa sababu mwili wangu umesulubiwa pamoja na wewe. Dhambi ilikufa kitambo. Oh, nimesulubiwa anasema jihesabuni kwamba mmekufa kwa habari ya dhambi. Lakini ikiwa kwa habari ya mambo ya haki, oh, sema niko hai. Muda wa kwenda ibadani umefika, niko hai kwa ajili ya ibada. Muda wa kumtolea Bwana umefika, niko hai kwa ajili ya ibada. Kumpenda jirani yangu, niko hai kwa ajili ya upendo, niko hai kwa ajili ya Mungu, niko hai. Lakini kwenye matendo ya mwili ambao ni dhambi, oh, tumesulubiwa, tulikufa pamoja naye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia tukijitazama namna hiyo, humu ndani kutakuwa amani, shwari, baridi, level. Hakuna wivu, hakuna majungu, kwa sababu ikitaka kutokea wewe wivu, tulia tulia, mimi nilishasulubiwa. Majungu, tulia tulia, huwezi kunitumikisha namna, mimi nilisulubiwa pamoja na Kristo. Muangalie jirani yako, muulize, umesulubiwa pamoja na Kristo? Mwambie kuanzia leo naanza kukukagua nione utalipuka lipuka au vipi, alafu ndio nitajua kwamba umesulubiwa au vipi. Ukiliona tu linalipuka lipuka namna linalipuka lipuka, ujue hilo bado halijasulubiwa, hilo bado linaishi, bado linaishi. Litazame tu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Glory be to God. Jambo la pili anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Turudi pale kwenye Wagalatia 2:20. Natembea na hiyo Wagalatia 2:20. Mstari wangu wa kusimamia huo. Anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, kwa hiyo tumeona hiyo, tumekufa. Anasema lakini ni hai. Jambo la pili, ni hai. Nikajiuliza sana, mimi nilishakufa. Anasemaje tena ni hai? Tunaenda pamoja. Hili ni jambo la pili. Jambo la kwanza ni kifo kwanza. Tujione hivyo tulikufa, tumesulubiwa, tumekufa. Anasema ni hai. Kusulubiwa kumepelekea kifo, lakini Paulo anasema kifo kimetokea ila mimi niko hai. Niko hai. Labda nikupe mfano mzuri zaidi. Yesu aliposulubiwa pale msalabani, si alikufa, si ndio? Lakini Biblia inasemaje? Alipozikwa, yani alikufa lakini alikuwa yuko hai. Kwa sababu gani? Ukitaka kujua kwamba alikuwa yuko hai, kwa sababu alienda kuzimu. Alienda endaje? Alienda endaje? Alienda kuzimu, akaenda kuwatoa mateka kule, akawatoa mateka kule, kwa sababu alikuwa yuko hai. Umeona? Ndio maana wewe umekufa, lakini kuna uhai wa Mungu ulio ndani yako. Glory be to God. Hii ni siri ya ajabu sana hii. Ni siri ya ajabu. Tutembee pamoja utaelewa hapa. Ndio maana anasema kwenye Warumi ile 6 mstari wa 13 na wa 16, anasema jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa. Kama walio hai baada ya kufa. Maana yake tumekufa kwenye dhambi, alafu tumepokea uhai kwa ajili ya kuishi kwa Mungu sasa. Ndio maana Yesu alikufa katika mwili, lakini katika roho alihuishwa. Ndio maana akaingia kuzimu kule, akaambia hey, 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 akawaweka watu huru kule kwa sababu alikuwa hai. Huku tunasema amekufa, lakini kwa Mungu yuko hai. Kwenye ulimwengu wa dhambi wewe umekufa, lakini kwenye ulimwengu wa kutenda mapenzi ya Mungu, oh, tuko hai watoto wangu. Glory be to God. Glory be to God. Asante ndugu yangu, peke yake ndiye amemshangilia Bwana namna ile. Yuko wapi mtu anaelewa mambo haya? Jesus. Mstari wa 16 anasema kifo, kusulubiwa kumebadilisha nafasi. Hii ngoja nikusomee. Ngoja nikusomee. Haya maandiko ni muhimu sana. Warumi sura ile. Nakumbuka kitabu hiki cha Warumi ndio kitabu chetu cha Bible study. Na wasikitikia sana wale ambao hawafiki. Warumi 6. Warumi 6 ule mstari wa 16.
Mstari wa 16 anasema hivi, anasema hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Inategemea sasa wewe umejiweka chini ya nani. Ukijiweka chini ya dhambi utaitii dhambi. Ukijiweka chini ya Kristo Yesu, wewe utatii na utakuwa mtumishi wa haki. Ndio maana nasema jihesabuni kwamba mmekufa kwa habari ya dhambi, lakini mko hai kwa habari ya haki. Yanapokuja mawazo machafu machafu namna hizo, Kwa hiyo wewe uko chini ya bosi gani sasa hivi? Uko chini ya bosi gani? Chini ya dhambi utakuwa mtumishi wa dhambi wewe. Tutaona tu mambo yako. Chini ya Yesu Kristo tutaona utumishi wa utii unaoleta haki. Sasa itategemea umekubali kuwa chini ya nani. Ndio maana anasema hivi kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 6, anatoa mfano. Mwanamke aliyeolewa hawezi kuolewa na mwanaume mwingine mpaka mume wake amekufa. Au mwanaume aliyeoa hawezi kuoa mwanamke mwingine mpaka mke wake amekufa. Kama ataenda kwa mwanamke mwingine akiwa bado yuko kwenye ndoa, ataitwa mzinifu. Lakini mkewe akifa au mumewe akifa, anafunguliwa kwenye kile kifungo. Kwa hiyo anaweza kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo anasema sisi ni kama vile tuliolewa na sheria au sheria ya dhambi, kwa sababu sheria ndio ilikuwa ina stimulate dhambi. Kwa hiyo tulikuwa tumeolewa na dhambi, lakini sasa sisi tumekufa, dhambi imebaki yenyewe, sisi tumekufa. Kwa hiyo tumeolewa na mtu mwingine anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo hatutumikii dhambi tena, tulishajifungua kwenye utumwa wa dhambi. Glory be to God. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa? Kama ulikuwa mlevi, maana yake umeshatoka kwenye hilo kongwa, wewe hauko huko tena, wewe uko chini ya haki. Kama ulikuwa ni mchawi, wewe umeshatoka chini hapo tena, yaani ulishakufa, umetoka chini ya umiliki wa nguvu za giza, uko mahali pengine. Sijui kama mtu ananielewa. Ukielewa mambo haya, utaachaje kuuthamini wokovu? Utaachaje kujali wokovu? Mwandishi anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Jambo la tatu tunaloliona kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20, jambo la tatu tunaloliona, la kwanza lilikuwa kusulubiwa, manake tunakufa. La pili kwamba tuko hai, japo tumekufa lakini tuko hai. Jambo la tatu tunaloliona anasema si mimi tena, si mimi tena, si mimi tena. Nikawa najiuliza, huyu mimi tena ni nani huyu? Huyu mimi tena ni yupi? Ni mtu gani? Ukiangalia huyu anayemsema si mimi tena, huyu ni yule mtu wako wa kale, yule mbea mbea yule, yule muongo muongo yule, yule msikiziaji sikiziaji yule, yule mwenye tamaa tamaa yule, ndio anasema sio mimi tena, sio mimi, kwa sababu yule alishasulubiwa. Ndio maana fungua Wagalatia hiyo, Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24, nikuonyeshe kitu pale. Anasema hivi, na hao walio wa Kristo Yesu, come on. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Anasema si mimi tena. Kwa nini? Kwa sababu yule mimi mwenye tamaa, mawazo ya tamaa yameshasulubishwa. Yule mimi mwenye hasira, hasira zimeshasulubishwa. Anasema wale wote walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya. We mawazo mabaya unatoa wapi? Unatoa wapi? Wameusulubisha mwili pamoja na tamaa zake mbaya. We hizo tamaa unazitoa wapi? Ni kwa sababu haujihesabu. Anasema jihesabuni, maana yake jioneni, jioneni, jiangalieni kwamba mmekufa, mmesulubiwa kwa habari Mawazo mabaya, kwa habari ya mambo mabaya, usimwazie mtu vibaya, waza positive. Usijiwazie wewe mwenyewe vibaya, jiwazie positive. Ondoa mawazo negative, kwa sababu sio mimi. Yule mimi anayewaza mawazo mabaya, oh, ameshasulubiwa. Yule mimi anayewaza mawazo ya kushindwa ameshasulubiwa. Yule mimi anayewaza mawazo ya chuki ameshasulubiwa. Sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Hebu sema sio mimi. Sio mimi. Rudi ndani ya moyo wako, angalia unachowaza, angalia unachofikiri kwa ajili yako na kwa ajili ya jirani yako. Sema sio mimi. Yaani kila ukikuletea mawazo ambayo unataka umchukie jirani yako, umuonee fitina jirani yako, sema sio mimi. Sio mimi. Mimi kazi yangu ni kuwatakia watu mema. Mimi ni kuwapeleka watu mbele wafanikiwe, kwa sababu mafanikio yao ni mafanikio ya ufalme wa Mungu. Glory be to God. Sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio mimi. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 5. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Sura ya pili mstari Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 15 anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hatuko hai tena kwa ajili ya nafsi zetu. Ndio maana anasema kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kiumbe, kiumbe, kiumbe. Ndio maana pointi ya 4 anasema Kristo yu hai ndani yangu, sio mimi. Ni pointi ya 3. Pointi ya 4 anasema Kristo yu hai ndani, sio mimi, sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kristo yu hai ndani yangu. Wewe nani aliye hai ndani yako? Nani yuko hai ndani yako? Ni dini yako iko hai ndani yako? Ni mtume wako yuko hai ndani yako? Paulo anasema Kristo. Ndio maana anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Come on, amebadilika kutoka kiumbe cha kale chenye kufikiri vibaya, chenye kufikiri negative, amekuwa kiumbe. Unajua kiumbe, ndio maana anasema tunazaliwa upya, ni kiumbe, damu mpya, nafsi mpya, mawazo mapya, kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana kwenye Wafilipi anasema yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo mema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo faraja yoyote, yatafakarini hayo. Msitafakari mambo negative, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukitafakari uovu utakuwa muovu. Tafakari Jesus. Kristo yu hai ndani yangu. Kwa nini Kristo? Kwa nini Kristo amekuja ndani yangu? Amekuja ili kuleta uhai, uhai mpya. Fungua pamoja na mimi, naenda kwenye maeneo ya msingi sana ambayo Mungu ndio alikuwa ameyakusudia leo, kwenye Wakolosai. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Sikiliza, anasema hivi, maandiko muhimu sana. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Jambo la kwanza, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Jambo la pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa. Sema nilikufa. Sema nilikufa. Sema nilikufa. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Napenda hiyo kitu sana. Uhai wako wewe umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Maana yake shetani hawezi kuona uhai. Kitu kilichofichwa hakionekani kwa urahisi. Ndio maana shetani hata kuweza wewe kwa urahisi kuchukua uhai wako, kwa sababu umefichwa ndani ya Kristo. Shetani akitaka uhai wako kwanza, lazima akutoe ndani ya Kristo, akupeleke kwenye uhuni, akupeleke kwenye ulevi, pale anakupiga kiurahisi namna hii. Ingawa lakini ukiwa umekaa ndani ya Kristo namna hii, anasema mlikufa pamoja naye na uhai
Ndani ya Yesu. Ndio maana mtu aliyeokoka halogeki, halogeki, kwa sababu uhai umefichwa ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanipata. Akitaka uhai wako lazima akutoe nje ya Kristo. Ndio maana anasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Shetani akikuangalia namna hii anakuletea jini. Jini likija likiangalia tu namna hii halioni kitu hapa, linakuvaa. Likikuvaa, hey, alikuwa bafuni kaanguka. Shida ni nini? Uhai wako hauko ndani ya Kristo. Lakini kama uhai uko ndani ya Kristo, akija anapambana na Kristo kwanza. Anapambana na Kristo kwanza. Ndio maana watoto wangu nawaambia, tutapataje kupona? Tuheshimu wokovu mkuu namna hii. Ndipo penye ulinzi wetu, ndipo penye maisha yetu. Kwa hiyo anasema kazi ya huo uhai, kazi ya huo uhai ambao anasema Kristo yu hai ndani yangu. Kazi ya huo uhai anasema kwenye Wakolosai moja ni kukusaidia kuyatafuta yaliyo juu. Anasema ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Kwa hiyo ule uhai wa Kristo ndani yako ndio unaokupa kiu na shauku ya kutafuta mambo yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Ukiona umebezi kutafuta sana ya kwenye dunia, umeingia huku tamaa ya fedha, maana umemtapeli sijui nani, wewe ujue bado huna uhai wa Kristo. Uhai wa Kristo unakusaidia kutafuta yaliyo juu. Lakini pili, unakusaidia kuyafikiri kuto kuyafikiri yaliyo katika nchi. Kwanza inakusaidia kuyatafuta yaliyo juu ambako Kristo yuko ameketi mkono wa kuume wa Baba. Pili, inakusaidia kuto kuyatafuta na kuyafikiri yaliyo chini katika nchi. Lakini tatu, inatusaidia kufunuliwa katika utukufu. Ule mstari wa 4 anasema Kristo atakapofunuliwa kwenye utukufu, aliye uhai wetu. Oh, Kristo wewe ni uhai wangu. Yesu wewe ni uhai wangu. Yesu wewe ni uhai wangu. Utakapofunuliwa nitafunuliwa pamoja na wewe. Kristo uliye uhai wangu. Yeye ambaye hana uhai wa Kristo, Kristo atakapokuja hawezi kufunuliwa pamoja na Kristo. Watoto wangu, Kristo ni uhai. Kristo ni uhai. Kristo ni uhai. Tutapataje kupona tukiukataa uhai? Kristo ni uhai wetu. Uhai wetu hauko kwenye dini. Uhai wetu hauko kwa mchungaji. Kristo ni uhai. Kristo ni uhai. Ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tuyatafakari yaliyo juu ambako Kristo aliko. Maana yake Kristo ni uhai. Atakapofunuliwa tutafunuliwa pamoja naye. Hauna huo uhai, huwezi kufunuliwa pamoja na Kristo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho pale ndio tunakwenda kumaliza nalo. Anasema na uhai nilionao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Hiyo ni pointi muhimu sana. Anasema uhai nilionao sasa katika mwili, maana yake kuna kipindi hakuwa na uhai alionao sasa. Huu ni uhai mwingine. Kwa hiyo anasema uhai nilionao sasa, maana yake kuna wakati alikuwa na uhai mwingine, lakini sasa amepokea uhai mwingine. Na anasema uhai huu nilionao sasa, maana yake unatoka kwa mwana wa Mungu. Ninao huo katika imani ya mwana wa Mungu. Maana yake uhai wa mwili wangu unatawaliwa na uhai unaotokana na imani katika mwana wa Mungu. Kuna uhai unaotoka kwa mwana wa Mungu ambao unakuja kwenye mwili wangu kwa njia ya imani. Huo ndio uhai nilionao sasa, sio uhai ule wa zamani. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nirudi nyuma kidogo. Unajua Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema alimtengeneza udongo lile akaweka pale, lakini lilikuwa halina uhai. Akafanya nini? Akapulizia pumzi ya uhai. Ghafla Biblia inasema kwamba mtu akawa nafsi hai. Maana yake mishipa ikawepo, damu ikawa inatembea hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo ndio maana anawaambia Walawi, anawaambia kwamba damu imebeba uhai. Mtu asile damu wakati mwingine ya mnyama yoyote, kwa sababu damu ni uhai. Kwa hiyo unaweza ukaona nafsi Ni kama vile iko kwenye damu, kwa sababu damu ikiondoka mtu hana uhai. Na mtu alipuliziwa akawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi iko kwenye damu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata leo kirusi cha ukimwi kikiingia kinakwenda kwenye damu. Kwa sababu gani? Kinataka kuharibu hiyo nafsi. Damu ikishakuwa imeharibika, wewe sio mzima tena. Ndio maana hata leo figo zako zikifeli, figo zako, kinachoharibika ni damu, kwa sababu damu inakuwa imejaa uchafu. Matokeo yake unapata pressure, matokeo yake unapata kisukari, unakufa. Ndio maana nataka nikwambie, tunza figo, kunywa maji ya kutosha, mtu wa Mungu. Usiwekeweke mikojo, mikojo ikijaa nenda kakojoe, ili kibofu kibaki wazi, usiumize figo. Figo ikiharibika, damu inaenda kuharibika. Damu ikiharibika, wewe hauko hai. Yesu akawa, neno linawaambia kwamba msile damu, kwa sababu damu ni uhai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi ilipoingia ilienda kuondoa uhai, ilienda kuondoa uhai. Kwa hiyo mtu alikuwa na damu, lakini ile damu ilikuwa haina uhai. Mtu alikuwa na nafsi, lakini nafsi ilikuwa imekufa. Nafsi ilikuwa haina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuja, Biblia inasema kwamba alitoa nafsi yake. Aliitoaje nafsi yake? Aliitoa nafsi yake kwa kumwaga damu yake. Ndio maana akasema mimi naitoa nafsi yangu. Anaitoaje nafsi yake? Kwa kumwaga damu yake. Alipotoa damu yake, maana yake aliimwaga na aliitoa nafsi yake. Kwa nini? Kwa sababu damu ya mbuzi na wanyama haikuweza kutuletea uhai kwenye nafsi zetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana damu ya Yesu ni damu takatifu, ni damu yenye uhai. Ndiyo maana anasema kwamba na uhai nilionao sasa, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Damu yake ni safi, nafsi yake ni hai, ndiyo inayoleta uhai ndani yangu. Hauna damu ya Yesu, hauna uhai nafsini mwako. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasemaje kwenye lile andiko la Waebrania sura ya 9 mstari wa 14? Anasema damu ya Yesu inaenda katika nafsi kuondoa matendo mafu katika dhamiri. Dhamiri iko wapi? Dhamiri iko kwenye nafsi. Hatuwezi kumwabudu Mungu aliye hai kwa sababu ya matendo yaliyokufa. Matendo yaliyokufa. Tuna damu lakini damu yetu ni chafu. Ndio maana Yesu hakuzaliwa kwa damu ya mwanadamu. Mimba yake ndio maana ilitungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mimba yake haikutungwa na damu ya mwanadamu. Mtoto yoyote anachukua damu ya baba yake, hachukui damu ya mama yake, anachukua damu ya baba. Ndio maana baba wa Yesu Kristo sio Yusufu. Yusufu alikuwa baba mlezi. Baba wa Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe. Yesu ana damu ya Mungu mwenyewe. Uhai ule, nafsi ile ilikuwa ni ya Mungu mwenyewe, ndio tuliokuwa tunaihitaji sisi. Glory be to God. Ndio maana anasema damu yake inatutakasa dhamiri zetu na matendo yaliyokufa, ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai, ili tupate kumwabudu Mungu aliye hai. Kama hujatakaswa na hiyo damu, nafsi yako imekufa. Nafsi yako imekufa, huna uhai. Huna uhai, oh, haiwezekani. Ndio maana anasema kwamba uhai nilionao sasa, sio wakati huu, sasa baada ya kumwamini, ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona sasa uthamani wa wokovu? Unaweza sasa kuona uthamani wa damu ya Yesu Kristo? Mimi ukiitaja damu ya Yesu, yani hebu itaje kutoka rohoni, usiitaje hapa mdomoni tu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ni kitu kizito kilichokuletea uhai kwenye nafsi yako. Anasema nautoa uhai wangu, maana yake naitoa damu yangu, natoa nafsi yangu ili wewe uweze kuwa hai nafsini mwako, ili wewe uweze kuwa hai nafsini mwako. Glory be to God. Simama kwa miguu yako.
Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu